Okay, Irene Tilia nakusikia sana na asante. Nipo Arusha kama ambavyo nimekuambia, na nimepata nafasi ya kupata appointment na hatimaye interview na mmoja wa madiwani ambao waliondoka, naweza kusema ni mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Maroroni. Ni mmoja wa wale madiwani ambao waliondoka kutoka chama cha Chadema, ambapo ndipo walipatia tiketi ya wananchi kuweza kuongoza kata zao na wakaamua kuhamia CCM. Yalizungumzwa mengi sana. Niko na Bryson Isanja na yamezungumzwa mengi sana, na nimekuja hapa kuweza kupata ukweli kwa sababu licha ya maneno mengi sana kuzungumzwa, hatujapata nafasi ya kuwasikia wao waheshimiwa madiwani wanasemaje kuhusiana na shutuma ambazo walipewa kwamba kitendo cha wao kuondoka Chadema na kuhamia CCM walihongwa. Sasa leo niko na mheshimiwa hapa. Habari za muda huu?
Ndugu mtangazaji, habari za leo ni nzuri. Kwa majina naitwa Bryson Moses Isanja. Kama ulivyotangulia kuzungumza, mimi ndiye ambaye nilikuwa diwani wa kata ya Maroroni kwa kipindi kilichopita, lakini kufikia mwezi wa 6 mwaka huu niliamua kuachia madaraka yale kwa ridhaa yangu mwenyewe. Kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe nikaandika barua kama kanuni zinavyonitaka za halmashauri kwenda kwa mkurugenzi kumweleza juu ya adhima yangu hiyo ambayo ilitokana na mimi mwenyewe bila kushawishiwa wala kurubuniwa na mtu wote kama watu wanavyozungumza huko nje. Kwa hiyo nilifanya vile kama kanuni zinavyonitaka na nikampa barua ile, na kuanzia tarehe ile nilijivua na sikuwa tena diwani wa kata ya Maroroni kulingana na kanuni zetu za halmashauri jinsi zinavyozungumza.
Okay. Kitu ambacho hawafahamu wasikilizaji wa East Africa Radio popote ambapo unasikiliza ni kwamba diwani huyu Bryson Isanja ni kwamba baba yake mzazi Mzee Isanja aliwahi kuwa diwani wa kata hii kupitia Chama cha Mapinduzi, na wakati pia nasikia kwamba umekuwa diwani wa kata hii kupitia chama kingine, na baadaye nikasikia kwamba umejivua ule udiwani, nikasema labda pengine kulikuwa na shinikizo la familia, labda baba hakupendezwa au familia haikupendezwa na wewe kuwa diwani kupitia Chadema na yeye alikuwa CCM.
Labda nieleze ndugu mtangazaji, sababu hasa zilizonifanya mimi kuachia madaraka yale. Yamekuwa yakizungumzwa mengi na najua wananchi hata wakati wangu tu na Tanzania kwa ujumla wameelezwa mambo mengi kimsingi ambao ni wanaambiwa ndizo sababu zilizonifanya mimi kama diwani wa kata Maroroni kuachia madaraka. Lakini msingi wa sababu zilizonifanya mimi kuachia madaraka nazijua mwenyewe na nitazisema leo hii.
Hakukuwepo na pressure kwanza ya familia, mbali na hizo zinazozungumzwa, pressure ya familia kwa sababu baba alikuwa diwani kupitia CCM.
Baba kuwa CCM na mimi kuwa Chadema ni jambo la imani tu na itikadi. Yeye alikuwa anaamini katika itikadi hiyo kwa kipindi hicho, na mimi mpaka wakati nagombea nilikuwa naamini katika itikadi fulani ambayo ni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini ilifika mahali mimi kama mtu mzima nikaona siwezi tena kufanya kazi hususan zile ambazo nimetumwa na wananchi kwa kupitia mrengo wa chama hiki ambacho niliingia nacho kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Na ni vema tu wananchi wakatambua, hususani wale wakazi wa Maroroni wa Tanzania kwa ujumla, huwezi ukafanya kazi katika misingi ya chama ambacho unaaminishwa kwamba huwezi ukafanya kazi na serikali. Serikali kwa maana ya mkurugenzi wa halmashauri mtendaji. Sasa tunapokutana kwenye vikao vya ndani vya chama, unapewa maelekezo kwamba hutakiwi kuzungumza na mkurugenzi, hutakiwi kuonekana kwenye ofisi za mkurugenzi, hutakiwi kufanya shughuli yoyote ya kimaendeleo kwa kumshirikisha mkuu wa wilaya ama mkurugenzi katika eneo lako la utawala. Ndugu yangu, kazi huwezi ukazifanya za wananchi. Sisi tunafahamu ilani inayotekelezwa sasa hivi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi wakati naachia madaraka nilikuwa wazi kabisa. Nikasema naachia madaraka haya kwa sababu ya kuunga mkono shughuli ambazo zinafanywa na rais wa nchi hii, mtu ambaye ameletea nchi heshima. Ni wazi sisi tunaona mambo ambayo rais anayafanya kwa sasa. Tulikuwa tukipiga kelele juu ya mambo ya ufisadi, tulikuwa tukilalamikia masuala ya watendaji wa serikali kufanya kazi katika hali ya mazoea. Rais ameshughulika na jambo hilo. Tumeona juzi kati akipambana na ishu ya makinikia, na sasa tumeona akiingia katika kupambana na wale watu ambao walihujumu maliasili za nchi hii, na bahati nzuri wengine mmeona wakiwa wanakimbia kwa sababu rungu lile linaelekea kuwakuta. Lakini niseme tu ninapomfahamu rais wa nchi hii atawafuata hata kule ambako wanaokwenda. Sasa katika msingi ule wa kuelezwa kwamba sasa Utakiwi kuunga mkono juhudi hizo kwa kushirikiana na wateule wa rais kwa namna moja au nyingine katika kuwafikia wananchi ambao sio walitutuma na kutuamini. Ndugu yangu, huwezi kufanya kazi za wananchi, na kimsingi utakuwa tu unawachelewesha wananchi na pengine wasione kabisa maendeleo ya kile ambacho ulikuwa umewaahidi katika kampeni zilizopita.
Okay, hilo agizo la kutoshirikiana na serikali iliyoko madarakani lilikuwa limetoka ngazi za juu za chama ama ni ngazi za level hii ya kata? Nataka kujua nani ambaye alikuwa anatoa hilo agizo.
Maagizo haya yanatoka straight forward kutoka chama, mamlaka za juu au huku chini wanaelekezwa kwamba waambie viongozi ambao wanatokana na chama chetu hatuwezi kufanya na kazi na wateule wa rais katika msingi 1, 2, 3, 4, 5. Na wakati rais anawateua tu wateule hawa, mathalan mkurugenzi wa halmashauri ya Meru na alipomteua pia mkuu wa wilaya hii ambaye alikuwa ni Alexander Mnyeti, tayari hata kabla hawajaja kuripoti kwenye vituo vya kazi tulishawekwa vikao vya kuambia kwamba bwana, watu hawa wanakuja kwa kazi maalum. Sasa na kwa vile wanakuja kwa kazi maalum, sisi kama Chadema na kama viongozi ambao tumechaguliwa na wananchi kupitia Chadema hatupaswi wala hatuwezi kushirikiana na watu hawa simply kwa sababu wamekuja kwa kazi maalum, kazi maalum ambazo hatukuelezwa ni zipi na ambazo mpaka leo hazifahamiki. Sasa kufanya kazi kwa hisia namna hiyo, na nikiwa nafahamu kwamba mimi sifanyi kazi mimi kama mimi, ila nawakilisha wananchi na kukaa sasa katikati mimi kama, kwa sababu diwani ni kiungo kati ya kata na halmashauri. Sasa kukataa kwamba siwezi kushirikiana na mkurugenzi kwa maana ya kupeleka kero zangu kwenye baraza alafu mkurugenzi akazitekeleze kwenye kata ambako kimsingi ndiko wanakoishi wananchi wangu, mimi niliona siwatendei haki wananchi wangu. Sasa rais anafanya kazi kwa sehemu kubwa na kwa imani kubwa ambayo aliaminiwa nayo na wananchi, lakini matokeo yale hayawezi kuonekana kwenye eneo au kwa wananchi ambao unaongoza. Simple tu kwa sababu mmeshaelekezwa hivyo. Mtu amekaa Dar es Salaam ameamua kwamba nyie hamtashirikiana na wateule wake. Sasa hapo katika hali ya kawaida kama kiongozi ambao unajielewa, unaweza ukaona namna gani utawaumiza wananchi wako kwa kipindi chote ambacho utakuwa madarakani.
Okay, kama unaisikiliza muda huu kupitia East Africa Radio ni kutokea Arusha hii hapa, na nipo na diwani aliyekuwa diwani wa kata ya Maroroni ambaye ni mmoja wa madiwani ambao walijiuzulu kwenye huku mkoani Arusha. Lakini nataka kujua kwa sababu tunachotaka kujua hapa ni kuhusiana na stori ambazo zimezungumzwa nyingi sana baada ya kitendo cha wao kujiuzulu. Huyu ni mmoja wa wale ambao video zilisambaa sana zikiwaonyesha kwamba walihongwa, na ndicho ambacho kilizungumzwa na Mheshimiwa Nassari ambaye ni mbunge wa jimbo hili huku. Sasa hebu tuambie kuhusiana na hii issue kwamba mlihongwa. Kwanza ilitoka wapi kwamba ulihongwa ndio ukaachia madaraka?
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi nicheke kwa sababu tangu nimezaliwa mimi sijawahi kuona sinema ama tamthilia ya ajabu namna hii. Na pengine kwangu mimi nimepata historia ambayo hata nitawahadithia watoto wangu na wajukuu zangu huko tunakokwenda kwamba katika zama fulani zilishawahi kutengenezwa sinema ama tamthilia za kufikirika ambazo lengo lake lilikuwa ni kuwaaminisha watu katika mazingira ambayo hayakuwepo kabisa. Sasa mimi nizungumze katika jambo hili ambalo linasema kwamba mimi nilipewa rushwa, na wanazungumza tu vizuri. Nimemsikia mbunge Nassari akiwa anazungumza kwamba nilipewa rushwa ya shilingi milioni 2 ili kuachia madaraka yale. Lakini katika hali ya kawaida tu, na ningependa kuambia wananchi, mimi mwaka 2015 nilikwenda kuchukua fomu kwa ridhaa yangu, na fomu ile sikuchukua bure, nililipa fedha na nilifanya kampeni katika maeneo yote yanayozunguka kata yangu. Nilitumia zaidi ya fedha hiyo, Sitaki kusema ni shilingi ngapi, lakini ni fedha ambayo ni kiwango maradufu ya hichi ambacho kinazungumzwa sasa, kwamba kimetumika kuninunua mimi. Na mimi nikwambie tu ndugu mtangazaji, kama unavyoniona mimi ni mtu kijana msomi, nimesoma kwa kodi za wananchi wa nchi hii. Sijafikia sehemu ya kununuliwa kwa shilingi milioni 2, na ningefurahi kama Nassari nasikia amepeleka TAKUKURU flash zake za hii sinema aliyotengeneza, na tunafahamu alikotengenezea sinema hii na wale waliomfadhili, lakini lengo likiwa ni kudhoofisha kile ambacho rais anakifanya na imani yetu katika kuamini kile ambacho rais wa nchi hii anakifanya kwa imani kama fadhila ya kura ambazo alipewa na kuaminiwa nazo katika uchaguzi uliopita. Kwa mimi niseme tu kwamba sijawahi kupokea rushwa popote, siamini katika rushwa. Lakini niseme tu amepeleka TAKUKURU hizo flash zake za hii sinema yake, nafikiri TAKUKURU watachunguza na baadaye watakuja na matokeo. Na mimi niseme tu kwamba nilishaitwa TAKUKURU, nikaenda pale, nilizungumza na wakanihoji katika yale ambao wenyewe walipewa au waliyaona, nikatoa uhalisia wa mambo pale. Kwa tusubiri muda utazungumza, itaonekana. Na nafikiri baada ya matokeo yale na sisi kuna hatua tutachukua dhidi ya wale wote ambao wamehusika na kutengeneza sinema hii ambayo tunafahamu ilikotengenezewa, waliofadhili na mchakato mzima jinsi ulivyokuwa hadi kufikia hapa tulipofikia.
Okay, unasema hii ni sinema ambayo ilitengenezwa na kwa mujibu wa maelezo ambayo yalikuwepo mwanzo ni kwamba kuna vifaa maalum waliwavalisha wale ambao walichukua ile. Ina maana unaposema sinema unamaanisha nini? Kwamba lile ni tukio la kweli lilikuwa linaendelea ama walivalisha picha, ama tafsiri ya sinema ni nini? Kwako unaweza.
Ndugu yangu, katika dunia ambayo tunaishi sasa, kuna mambo mawili tu ya kuogopa. Kwanza ni Mungu, na kwa dunia tulivyo hii ya sasa, kingine ni teknolojia. Nizungumze tu na mimi kiukweli ni moja kati ya vijana ambao nilikuwa ninaamini sana katika elimu ya Uingereza na teknolojia ya Uingereza. Lakini kile ambacho Nassari amekuja nacho kutuaminisha kwamba ndio teknolojia ya Uingereza ama ndicho ambacho alikipata kutoka masomoni kipindi alivyokwenda kipindi cha nyuma, kikweli imenipa fedhea kubwa na kunifanya nisiamini kwamba kuna teknolojia ya kutosha, teknolojia madhubuti nchini Uingereza, ama pengine na kiwango chao cha elimu kinatia mashaka. Nazungumza kwamba hii ni sinema ya kutengeneza. Ni sinema ya kutengeneza kwa sababu matukio yote utajaribu kuyaona, na ndio maana Nassari alipata wakati mgumu sana na ikabidi aweke projekta kuelezea ile sinema yake jinsi inavyokwenda ili wananchi wapate picha ya kile ambacho alikitaka yeye kuwaaminisha wananchi kwamba ndivyo ilivyo. Sinema hii imetengenezwa Njiro, na alichokifanya ni kutafuta picha anazofahamu, kuziunganisha unganisha na kumezesha maneno kwa maana kuingiza sauti mle za wale watu wanaoonekana ili kujenga taswira ya mazingira hayo ambayo anazungumza yeye ni kama rushwa. Lakini pia kwa sababu mimi kama mimi ameniataki kwa maana ya kusema kwamba watumishi hao wa serikali ambao ni katibu tawala wa wilaya hii, mkuu wa wilaya na pengine mkurugenzi walinichangia katika harusi yangu.
Harusi yako ya.
Sasa utajaribu kuona kwamba ni akili za mbunge wa aina gani ambaye ameaminiwa na wananchi wa jimbo hili kwenda bungeni, asiyeelewa kwamba masuala ambayo ni ya kimaisha kama hayo hayahusiani kwa namna moja au nyingine na nyadhifa ambazo tunakuwa nazo. Mbunge ni mojawapo ya watu ambao mimi ni personal nilimpelekea kadi ya mchango tu wa harusi ambao ni jambo la kifamilia, lakini hakuchangia. Sasa amekwenda mbali kwa kutokuchangia kwake, akafikiri kwamba pengine sasa na hawa ambao ni watumishi wa serikali walioteuliwa na rais kwamba pengine nao wasinge niunga mkono katika jambo lile. Lakini bahati nzuri tu tangu rais ameteua watu hawa nimekuwa nikifanya nao kazi kwa ukaribu zaidi, nao wamekuwa wakiona uwezo wangu na kiu ambayo nimekuwa nayo ya kuwasilisha kero za wananchi naoongoza. Nao Mungu akawaingia katika mioyo yao, wakaona ni vema pia wakaniunga mkono katika jambo lile, nao wamenichangia kama watu wengine wote ambapo ni haikuwa rushwa, na hatuwezi kusema ni sehemu ya rushwa kwa sababu jambo hilo labda nikwambie ndugu mtazamaji, jambo hili la harusi yangu ambalo kwa sasa limewekwa kama ni jambo la kitaifa, imekuwa ni wimbo wa taifa sasa, na ndio Nassari anazungumza hata kwenye misiba anapopewa nafasi ya kuzungumza ndilo jambo ambalo analizungumzia, na mimi nanisikitisha kwa sababu maandalizi ya jambo hili nilianza mapema kabisa mwaka huu.
Lakini haikuwa rushwa.
Na jambo la kujiuzuru mimi limetokea mwezi wa sita.
Wa sita.
Sasa utaona kwamba kumekuwa kuna muda gani wa maandalizi wa jambo hilo, na niliwashirikisha watendaji wa serikali ambao nafanya nao kazi, lakini madiwani kama wenzangu, nashukuru Mungu, wale ambao walinichangia, lakini kwa sehemu kubwa niseme kwamba wale ambao ni walikuwa wenzangu viongozi, madiwani wenzangu, kwa sehemu kubwa hawakunichangia kama vile ambavyo nilipata support kubwa kutoka kwa watendaji ambao kimsingi mimi nakuwa nao karibu, tofauti na vile ambavyo chama kilikuwa kinataka tufanye nao.
Okay. Kama unaisikiliza muda huu, hii ni kutokea Arusha, East Africa Breakfast, na tunazijua mbivu na mbichi ya lile sakata la madiwani wa Chadema kuhamia CCM, na stori zikaja nyingi ikiwemo kwamba wamehongwa na ndio maana wakahama. Nipo na mmoja wa madiwani hao ni kutoka kata ya Maroroni, anaitwa Bryson Isanja, na umesikia amezungumza mengi sana, na moja ya sababu ambayo ameitoa kwa nini alihama sio kuhongwa wala nini, alichosema ni kwamba walipata agizo kutoka kwa ngazi za juu za chama chao wakisema kwamba wasishirikiane na wakurugenzi, yani serikali. Sasa akaona hawezi kufanya kazi katika mazingira hayo. Lakini Bryce, sasa baada ya uchaguzi kuitishwa mara ya pili, kiu yako kubwa ilikuwa ni kuweza kufanya kile wananchi walichokutuma, na wenzako wameingia kupitia, watatu kati yenu wameingia kupitia CCM kugombea tena, wewe hujaingia kugombea, na unawezaje sasa kutimiza kile wananchi walichokutuma? Inaonekana kama umewasaliti wananchi ama ni kitu gani? Kwa nini hujarudia
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme hivi, kwa nini? Kwa sababu msingi wa swali lako ni kwa nini sijarudia kugombea kama vile ambavyo yani adhima yangu ya kujiuzulu ilivyokuwa kama ni kumuunga.
ili uendelee kuwatumikia wananchi?
Asante sana. Niseme tu kwamba huu ni uchaguzi mdogo, na hapa katikati baada ya kujiuzulu, nimepata mambo mengine binafsi personally katika kuboresha, tuseme kuboresha kipato changu, shughuli ambazo nitaenda kujikita nazo, lakini haina maana kwamba sitarudi kugombea. Na nitarudi kugombea kwa wakati mwingine, lakini katika wakati huu na mimi nimezunguka katika maeneo yote haya ambayo mimi wananchi walinichagua, kwa maana ya maeneo yanayozunguka kata yangu, kutengeneza mgombea ambaye atakwenda kuchukua nafasi au kijiti changu hichi ambacho nimekiachia, kwamba ndiye atakayekwenda kuwa mgombea au diwani wa kata hii, ambao nitahakikisha kwamba kwa kupitia yeye anatekeleza yale yote ambayo pengine mimi kwa namna moja nyingine nilikuwa nimewaahidi pia wananchi. Lakini naamini kwamba mgombea safi ama diwani safi hawezi akatokana na chama kingine chochote isipokuwa chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake ni rais wetu mtukufu sana, kipenzi cha wananchi wetu, John Pombe Joseph Magufuli, ambao kwa kupitia sasa serikali yake kutakuwa kuna mwendelezo mzuri, yani kwamba yanayotekelezwa na serikali na kero za wananchi, yani diwani ambaye atapatikana ana wigo wa kushirikiana na chama, wa kushirikiana na serikali kwa kupitia wateule wa rais ambao wapo huku katika kuhakikisha kwamba changamoto na kero zote zinazogusa wananchi katika kata hii zinaenda kuondoka.
Okay, umezungumza na madiwani wakati wa hili sakata, umezungumza na madiwani wenzako ambao walipata tunaweza tukaita skendo kama hii.
Nimezungumza nao na mara nyingi huwa tunakutana na
Sababu wanayoieleza hasa ni nini? Kwamba kwa sababu wao wamesema ni hiyo, na wenyewe sababu ni hiyo hiyo ulioieleza wewe kwamba hilo agizo la kutoshirikiana na serikali ndilo ambalo lilisababisha wakajiuzulu.
kwamba ndugu yangu, labda nikwambie tu maagizo haya wakati yanatoka yalikuwa yanapitia kwenye vikao vya ndani vya chama. Kwa hiyo wakati tunapewa maelekezo na maagizo haya tulikuwa wote pamoja na wao. Sasa utaweza kuona kwamba ni mtu wa aina gani ambao unaweza ukaaminiwa na wananchi, ukafika kwenye hatua fulani chama chako kikakuelekeza hapana, usifanye kazi na viongozi 1 2 3 4 5 ambao kimsingi ndio wawakilishi wa rais na serikali hapa katika kuwafikia wananchi. Sasa unaambiwa kwamba wewe usishirikiane na watu hawa katika maeneo haya. Sasa unajiuliza hivi, zile kero za maji, zile kero za barabara, zile kero kwa ujumla wake za miundombinu ambazo zinawakabili wananchi wangu zitaondoka namna gani endapo siwezi kushirikiana tena na watu hawa kama chama kinavyonielekeza. Sasa utaona kwamba katika hali hiyo unajiridhisha kwamba inawezekana chama hiki hakina dhamira ya kweli kabisa katika kuwatumikia wananchi na pengine kuondolea mizigo ya kero zile ambayo inawakabili. Mimi kiukweli niseme tu nilikuwa muwazi katika hilo. Siwezi kung'ang'ania posho ambazo ninalipwa mimi kama diwani pale halmashauri, nikaendelea kuneemeka mimi hiliali wananchi wangu wanaendelea kupata madhila makubwa ya kero zile ambazo zilikuwa zinawakabili. Niliona ni wakati ambao lazima nifanye maamuzi magumu, maamuzi ambayo yataniumiza mimi kwa sehemu fulani, kwa sababu sitapata tena zile posho inawezekana ambazo nilikuwa nazipata, ili pengine kwa sababu pia bado na shughuli zingine ambazo mimi nazifanya kama vile kanuni zinavyonitaka kama diwani, lakini sitazipata posho hizi, lakini sitazipata ili niwaachie fursa sasa wananchi wampate kiongozi. Kiongozi, na kama nilivyosema, kiongozi mzuri ni lazima atatokana na Chama cha Mapinduzi. Naamini hivyo kwa jinsi hali ya kisiasa nchi hii, wenzetu wanaamini sana katika vurugu, wanaamini sana katika kutokushirikiana na serikali iliyoko madarakani sasa. Sasa hatuwezi kupata kiongozi mzuri anayetokana na wao ambaye atawatendea haki wananchi wake. Sasa mmeona hata katika jimbo hili, ndugu mtangazaji,
Okay, ya. Kabla hatujaenda mbali kwenye hilo hilo, ni nini ambacho kilikuvutia mwanzo kuingia Chadema?
mara ya mwanzo na niseme tu vijana wengi kiukweli nasikitika kwamba wanaingia katika mkumbo huu bila kujielewa. Ukiwa nje ya Chadema unasikia mambo mengi sana mazuri, na pengine unaweza ukavutika kwa fikiri kwamba hawa mabwana sasa ndio ambao wanaguswa sana na changamoto ama kero zinazowakabili wananchi kwa ujumla. Lakini ukiingia ndani, mambo ambayo unakutana nayo ni tofauti kabisa na vile hali inavyozungumzwa huko nje. Labda nizungumze tu kwanza kama chama chenyewe kinavyojipambanua kwamba ni chama cha demokrasia na maendeleo katika msingi wa kawaida kabisa. Hakuna chama cha demokrasia ambacho kinatoa maelekezo kwamba msishirikiane na watu hao, yaani kwamba wewe upewi nafasi ya kukataa ama kueleza fikra zako juu ya jambo lile ambalo unaagizwa nalo. Yaani unaelekezwa tu kwamba bwana ni hivi na unapaswa kwenda hivyo, vinginevyo sisi tutakuona kama msaliti na tutakuondoa kwenye chama chetu. Na pia hakuna chama ambacho kinaweza kikajipambanua kama ni chama cha maendeleo ambacho kinawakataza viongozi wanaotokana na chama hicho kwamba wasishirikiane na serikali iliyoko madarakani. Kimsingi unaweza ukaona, je, ni kweli kwamba diwani anaweza akageuka kama mkurugenzi mtendaji akafanya akajiagiza na kufanya mwenyewe shughuli za maendeleo kwenye kata? Hapana. Mkurugenzi yuko pale kwa ajili ya kufanya kazi na shughuli zote za maendeleo katika halmashauri ile ambayo anakuwa amepangiwa, kwa kadri ambavyo kero zinatoka katika ngazi hizi za kata. Na kimsingi mimi kama nilivyotangulia kusema, kama diwani nilikuwa mwakilishi, kwa maana nyingine kiunganishi kati ya kata na halmashauri. Kazi yangu kubwa ni kupeleka kero za wananchi wangu halmashauri zipate utatuzi. Sasa mtu yule ambaye nampelekea, ambaye ni mkurugenzi mtendaji, naagizwa kwamba siwezi kushirikiana naye, unaweza ukaona kwamba unaweza ukavumilia miaka 5, lakini wananchi wako wakabaki na madhila makubwa, wasipate barabara, wasipate maji, wasipate maendeleo kwa ujumla wake, kwa sababu tu wewe umepewa maelekezo na bwana mkubwa ambaye anaishi Dar es Salaam asiyefahamu kero ambazo wananchi wangu wanakumbana nazo. Mimi niliona kiukweli ni kukosa uzalendo na nikaona siwezi kuwa diwani wa namna hiyo.
Okay, pengine walikuambia usishirikiane na mkurugenzi kutatua kero za wananchi na haya mambo mengine ambayo yanahusu maendeleo kiujumla, kwa sababu uchaguzi ulishapita. Walikupa option ya pili kwamba ushirikiane na nani sasa?
Na labda niseme tu katika msingi wa kawaida Chadema wanachoamini ni katika propaganda. Na labda niseme tu ninavyoelewa mimi huku duniani hakuna kazi rahisi kama kukosoa. Kukosoa ndio kazi rahisi sana. Ngumu ni kufanya lile jambo ambalo wewe sasa unalikosoa. Msingi wa Chadema tumejikita katika kulalamika na kueleza ubaya wa serikali. Lakini niseme tu kwamba mambo yote haya ambayo yamefanywa na serikali mpaka kufikia hapo ilipofikia, itawataka Chadema wapate angalau miaka milioni 900 katika kufanya haya machache tu ambayo yamefanywa na serikali kufikia hapa tulipofikia. Na mimi niseme kwamba nimesema miaka milioni 900. Sasa itawataka kupata miaka milioni 100 kufanya haya ambayo rais wa nchi hii ameyafanya tu katika kipindi kidogo hiki ambacho ameingia madarakani. Nilitangulia kusema kwamba rais huyu amefanya mambo mengi ambayo yametuletea heshima. Mimi kama kijana siwezi kuwa mnafiki katika jambo ambalo naona kabisa limefanywa na rais huyu kwa ajili ya misingi ya vizazi vya Watanzania wajao, na pengine hata mimi nitanufaika na haya kwa sababu mengine tunatarajia kuyaona hapa mbeleni. Kama utakumbuka vizuri vizuri na utaweka kumbukumbu zako vizuri, wabunge wa upinzani wamekuwa wakishupalia sana katika mabunge yaliyopita, wakilalamikia sana shirika la ndege la kwetu hapa la ATC kwamba lina uhaba wa ndege. Rais ameliona hilo, ameagiza ndege zimekuja Bombardier zile mbili, na bado ameagiza zingine ziko njiani zinafika hapa. Lakini unaweza ukaona Watanzania hususan upinzani jinsi wanavyobeza hatua ile ambayo rais ameifikia mpaka kufikia sasa. Lakini utakumbuka pia kipindi cha nyuma kwamba Chadema hawa hawa walikuwa wakinyoshea vidole bandari ya Dar es Salaam kama lango la kiuchumi pale, jinsi ambavyo kuna utendaji mbovu, jinsi ambavyo mizigo inapita pale bila kulipiwa kodi, ushuru na vitu vya namna hiyo, na ulegevu ama uzembe wa watendaji wa pale. Tumeona rais akishughulika nao, hilo halina hata chembe ya mashaka kabisa, Watanzania wote wameona. Tumeona jinsi rais alivyoshughulika na watendaji wote wa serikali wanaofanya kazi kwa mazoea. Tumeona hilo watu wakifukuzwa huku na kule, na tumeona nidhamu ya kazi ikiwepo katika maofisi ya umma kwa sasa. Tumeona pia rais akipambana na rasilimali za nchi hii. Hilo ndugu yangu halina chembe ya mashaka. Sasa katika mazingira hayo ndio maana nimesema itawataka Chadema wapate miaka milioni 100 ili kuweza kutekeleza haya machache ambayo yamefanyika toka juzi. Tumeona bwana mkubwa mmoja hapa juzi akikimbia akisema kwamba chama cha Mapinduzi kimekosa mwelekeo. Na mimi kwa machache tu nitazungumza au nitaweka wazi kwamba Chama cha Mapinduzi hakijawahi kukosa mwelekeo, na pengine yeye ndiye aliyekosa mwelekeo ama aliyekosa dira, kwa sababu mambo ambayo yamefanyika tu wizarani kwake pengine wakati akiwa waziri ni mengi, na nafikiri ameliona rungu la serikali hii jinsi linavyokuja sasa, ameona kwa kweli hataweza kuhimili vishindo vile, ni bora ajitose baharini. Lakini ninapomfahamu rais wa nchi hii kwa uzalendo ambao amepewa na Mwenyezi Mungu kama tunu ya Watanzania, naamini huko wanapokimbilia wote atawafuata huko walipo. Na ninachokiona, kwa sababu kumekuwa kuna maneno sasa hivi na hata kwenye mitandao ya kijamii tunaona wapinzani sasa wanamuita mtu huyu kama mzalendo, jemedari, shujaa, kamanda na maneno mengi ya namna hiyo ya kumtukuza, ili hali ni mtu yule yule ambaye juzi walikuwa wanamnyoshea vidole kwamba kuna uzembe na ubadhirifu katika wizara yake ambayo alikuwa anaiongoza. Sasa unaweza ukaona kabisa kwamba hawa wapinzani hawa Chadema ni watu wa namna gani, kwamba wewe ukiwa Chama cha Mapinduzi wewe ni mtu mchafu sana, kashfa zote watazielekeza kwako, lakini ukienda Chadema, ukihamia Chadema, basi unaonekana ni kamanda mtakatifu na kiongozi shupavu ambao umeona mbali, ambao una upeo mkubwa na vitu vya namna hiyo. Sasa mimi niseme tu na niwatake Watanzania kwamba sasa ni lazima ifikie mahali Watanzania waelewe kwamba kwa rais ambaye wamempata sasa hawana budi kumuunga mkono. Ameonyesha dhamira ya wazi kabisa katika kipindi cha miaka miwili tu michache hii ambayo rais yetu amekuwa madarakani, na tunaamini Mungu akimpa afya njema atatenda mambo makubwa na mengi tu huko tunakoelekea, kwa sababu yote anayafanya kwa dhamira safi. Tumeona jana hatua ambayo nilikuwa naangalia taarifa ya habari, hatua ambayo jengo la Terminal 3 pale uwanja wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere imefikia katika hatua za mwisho kabisa. Sasa unaweza ukaona ni maendeleo, yani Tanzania ya miaka 5, Tanzania ya miaka 10 itakuwa na maendeleo kwa kiasi gani kwa kupitia rais huyu ambaye anafanya yale ambayo yalikuwa kwenye mioyo ya Watanzania kwa kiwango kikubwa. Mimi niseme kwamba hakuna haja ya kupoteza muda kuzungumza, kwa sababu hawa wenzetu naona kama ni watu ambao wanataka kutuchelewesha. Sasa na sisi hatuwezi kupoteza muda au kuchelewa katika kujibu hoja za kipumbavu katika sinema ambazo wanazitengeneza wenyewe, kuwafanya Watanzania waishi kwenye maisha ya taharuki kila siku, wajadili matukio yao, kwa sababu wao ni watu wa matukio na wamezoea kuishi katika maisha ya kimatukio. Sasa hatuwezi tena kuishi kwenye zama hizo. Watanzania wameamua kwenda mbele na wameamua kumuunga rais wao kipenzi mkono katika kuhakikisha kwamba Tanzania tunafikia kwenye Tanzania ya viwanda ambao kimsingi ndio atakaozalisha ajira kwa ajili ya vijana ambao wanatoka vyuoni kwa sasa na wale wengine wote ambao hawana ajira ambao walioko mtaani kwa sasa.
Okay, ni dakika chache ambazo kiukweli zimekuwa na mengi. Kama unasikiliza muda huu, unasikiliza East Africa Radio. Niko na mheshimiwa, alikuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Maroroni na aliamua kuachia, alikuwa ni kupitia Chadema, na umesikia sababu hasa. Nimekuja huku Arusha kwa ajili ya kuweza kupata upande wa pili wa shilingi, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa tunasikia sana upande mmoja, lakini waheshimiwa madiwani hawa hatujapata nafasi ya kuwasikia. Huyu ni wa kwanza na amezungumza sababu za kwa nini aliondoka, na amezungumzia pia ishu ya zile tuhuma kwamba walihongwa na nini, umemsikia amezungumza. Lakini la mwisho sasa, mheshimiwa Bryson, lipi ambalo unaweza ukawaambia wale ambao wanasikiliza, wameshasikia mengi sana na leo wamekusikiliza, umeongea hapa. La mwisho kabisa ambalo unaweza ukawaambia Watanzania na wananchi wa kata ya Maroroni?
Ndugu mtangazaji, kikubwa ambacho naweza nikawaambia wananchi wa kata ya Maroroni, kwanza niwaambie tu kwamba wako kwenye mikono salama, wako kwenye mikono salama. Tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo kesho kutwa, na watapata kiongozi mzuri, na kama nilivyotangulia kusema, kiongozi mzuri ambao atafanya kazi ambayo itaonekana kwa wananchi hawezi kutokea pengine popote isipokuwa ni kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, na hilo tutapambana katika kuhakikisha hivyo, kwa sababu mimi nafahamu nimeshakuwa madarakani kwa kipindi kichache, kipindi cha tangu mwaka 2015 baada ya uchaguzi, na kile ambacho naweza nikazungumza, kwa sababu wamekuwa wakizungumza, hususan mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ambaye kwa sasa mimi naweza nikamfananisha na msanii Harmorapa kwamba ni aina ya mbunge ambaye anaishi sana kwa kiki sasa hivi. Mimi niwaambie tu kwamba kumuunga mkono rais, mimi bado si ni kijana ambaye nimesoma. Kumuunga mkono rais nimeona nina wigo mkubwa, na nimeamua nikatae posho za udiwani ili niwe na fursa, nisibanwe, nisipewe maelekezo na mtu yoyote, niwe huru kumuunga Mheshimiwa Rais mkono katika shughuli za maendeleo. Mimi nitatembea kuhamasisha watu na nitaweza kumuunga mkono kwa kupitia kazi zangu binafsi ambazo nitakuwa nazifanya, lakini pia kuwaondoa katika wingu la kupinga ambalo wapinzani ndilo nalo lipandikiza kwa wananchi.
Okay, kwa dakika chache sana kuna swali moja nimekumbuka. Ni miaka miwili, ni tangu mwaka 2015 mpaka 2017. Kwa nini mmejiuzulu mwaka huu, na yaani kama mmechelewa miaka yote hiyo, mlikuwa mnaishi kwenye situation hii ama ile agizo lilikuja lini? Ili kuweka clear kidogo, dakika chache.
Ndugu yangu, ni swali nzuri. Labda tu niwe clear kidogo. Unajaribu kuangalia trendi ya maelekezo na mbinyo huu wa kwamba mwezi kushirikiana na watu hao umeshika hatamu sana ama umeshika kasi mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu. Sasa imefika sehemu tumeona kwamba chama hakitaki kubadilika tena. Chama kimeshaamini katika misingi ambayo bwana mkubwa anaishi Dar es Salaam kwenye mahoteli yake ameamua kutoa maelekezo. Sasa ameamua kwamba hata wananchi wa kata yangu ya Maroroni waamini na kuishi katika maelekezo ambayo ameyatoa. Mimi niliona kwa kweli haiwezi kuwa ni sawa, na nilivyoona mibinyo ile imezidi sana, sikuwa na option nyingine ama sikuwa na chaguo lingine isipokuwa kuamua kuachia madaraka yangu na kuachia wanachama. Na mimi niseme tu nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi rasmi, na nimeamua kumuunga mkono rais aliyoko madarakani sasa katika kutekeleza yale ambayo amekuwa akiyatekeleza na ambayo anaendelea kuyatekeleza kwa kupitia ilani ambayo inatekelezwa, ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Yeah.
Asante sana mheshimiwa, na nikutakie kila la heri.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, huyo ni mheshimiwa Bryson Isanja ambaye huyu alikuwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Maroroni, mmoja ya madiwani ambao tulisikia saga lile la kuondoka kutoka chama ambacho kiliwapa tiketi ya kuingia kwenye viti vyao vya udiwani na kuhamia CCM. Na moja ya sababu ambazo zilikuwa zinazungumzwa iliwaambiwa ni kwamba walihongwa kwa zile sababu ambazo zilizungumzwa. Leo hii niko live hapa kutokea Arusha kwa sababu tulitaka kujua kwa upande wao, upande wa pili wa shilingi ukoje, na umeweza kusikia mengi sana. Naitwa Grayson Gideon, asante sana kwa kusikiliza East Africa Radio. Asante pia kwa kusikiliza hii hapa kutokea Arusha. Endelea kusikiliza East Africa Breakfast. Asante sana Irene Tilia. Shukrani.
Asante sana.
Imeenda sawa sana.
Umeenda vizuri.
Imeenda.